Asante sana. Leo katika studio zetu hapa mjini Bonn tumebahatika kumpata mama yetu. Ana sauti ya kipekee, wapenzi wa mashabiki kibao. Hapaswi kutambulishwa, lakini ikiwa humfahamu, hebu jitambulisha wakufahamu tena.
Jina langu ni Oumilkheir.
Habari za muda,
Namshukuru Mungu ninaendelea vizuri.
kilichokuleta huku ni kipi?
Nimekuja kuwaleta wanangu waje kuiona na wao Deutsche Welle. Ni mtoto wa ndugu yangu na mwanaye wa jina wangu na shoga yetu ambaye mumewe ni miongoni mwa wafanyakazi wa zamani wa Deutsche Welle, Abdulwajid Sheikh.
Wengi wamekuwa wakijiuliza yu wapi Bi Oumi? Ukitizama katika mitandao ya kijamii, wengi bado wanaulizia yule mama mwenye sauti ya kipekee yuko wapi? Tukamwambia kwamba alistaafu. Uko wapi siku hizi? Wanauliza.
Niko kote kote, niko Jerumani, niko Komoro. Niko Jerumani sehemu muda mrefu zaidi kuliko Komoro, lakini kila mwaka ninakwenda Komoro vile vile.
Maisha baada ya kustaafu yakoje?
Hata sijui nisemeje, kwa sababu mpaka leo ninapozungumza na nyie hapa, nikilala usiku nahisi kama niko kazini, nazindukana usiku sijamaliza pepa ya watu. Kwa hivyo bado haijatoka miaka 4 na miezi 7 tangu nistaafu, bado ndani ya kichwa changu kazi za Deutsche Welle zingaliko, lakini ninaendelea vizuri kama nilivyosema mwanzo.
Pamoja na umri wako na tajriba yako katika fani ya uandishi habari, wewe ni kama ghala la maarifa. Ushauri wako ni upi kwa waandishi habari wanaoinukia na hata wale ambao wangetamani kwa waandishi habari?
Daima nimekuwa nikisema kila mmoja ana njia yake ya kufuata. Muhimu katika uandishi wa habari ni kufuata mwongozo wa uandishi na pia kufanya kila liwezekanalo ubakie kama ulivyo bila ya kuigiza mtu huyu au mtu yule, kwa sababu unapoigiza unaweza ukajikwaa, lakini unapobakia mwenyewe maisha unakuwa yule yule.
Tathmini yako katika siasa za dunia, migogoro ni chungu mzima, Bi Oumi, siwezi nikakosa kukuuliza, lakini tathmini yako kuhusiana na migogoro inayozonga dunia kwa sasa hivi ni gani?
Migogoro kwa sasa ni mingi, tukianzia Mashariki ya Kati, tukija Ulaya vile vile vita kati ya Ukraine na Urusi, tukija hata katika bara letu la Afrika bado migogoro inaendelea. Kinachonishangaza, kinachonitisha mimi zaidi ni huu mgogoro kati ya Ukraine na Urusi. Nahofia usije ukapanuka zaidi kuliko namna ulivyo hivi sasa.
Naam, tunaenda kumalizia. Niambie, watu wanakumbuka sura ya Ujerumani pamoja na mwangaza wa Ulaya. Hivi mikoba hiyo uliachana nayo kabisa ama bado unaendeleza kibinafsi?
Bila shaka unapokuwa mwandishi habari unabakia mwandishi habari hata kama umestaafu. Kwa hivyo unafuatilizia yanayotokea ulimwenguni, na iwe Ujerumani na iwe Afrika na iwe Ulaya, kila mahala ambako kunatokea kitu unakuwa unabidi ukifuatilizia, unakifuatilizia ukitaka usitake. Ukiamka alfajiri, jambo la mwanzo unafungulia TV kusikiliza ulimwengu kumetokea nini, unasoma magazeti. Kwa hivyo siwezi kukaa bila ya kufuatilizia matukio ya dunia.
Wale ambao wangependa waendelee kukufuatilia, kusoma maandishi yako, wakupate kwa njia gani? Una majukwaa maalum ama una kitabu fulani njiani? Hebu tudokezee.
Kusema kweli, nimeanza kuandika kitabu kuhusiana na maisha yangu. Kwa hivyo nilikuwa nikitarajia kukimaliza mwaka huu. Namwomba Mungu hadi kufika Disemba pengine nikimalize. Ni kitabu cha maisha yangu tangu udogoni mpaka kumaliza na Deutsche Welle.
Asante sana Bi Oumi.
Nakushukuru na nyie vile vile.
Asante. Sasa unajua wewe uondoki sasa. Sasa sijui tu.
Sasa sana kiani mnaenda kuchungulia.